Hebu ingia ndani nikuonyesha maktaba. Sasa kitabu cha kwanza chokiona kama cha Tiputipu hiki hapa, anasema kitabu kimesheheni. Hao ndio watu ambao lazima tuwaeleze, kwa sababu Tiputipu hajaelezwa hasa. Mimi nawajua jamaa zake Zanzibar, na waliniingiza mpaka kwenye nyumba ya Tiputipu, ndani ya nyumba yake alikuwa anakaa, chumba kwa chumba, na tukatoka nje wakanionyesha na kaburi lake, kama lile kaburi la Tiputipu.
Kiti.
Lakini hakuna popote ambapo unaona kama historia hii inatiwa umuhimu. Sikuwa kwenye vitabu ukiandika wanasema Tiputipu alikuwa mfanya biashara ya Amiri.
Inazungumza. Naam, Amir.
Amiri, hii bwana ndio maktaba yetu bwana, unayo unakuwa unaiona. Na yeye kanaambia kuwa na interest kubwa sana kwenye video zako, anasema mambo mengi kajifunza
Mhm. Mengi sana, mengi.
na mengi, na mimi nashukuru nisikia watu wanasema kama umesoma kwenye video zangu, nasema alhamdulillah. Haya, umeniuliza huyu nani huyu?
Huyu hapa huyu.
Amiri ananiuliza huyu bwana hamjui, ndo kiasi ambacho simlaumu, ndo kiasi ambacho tumefika hatujui historia yetu.
Mm.
Huyu ni Sheikh Hassan bin Ameir, alikuwa mufti wa Tanganyika, msomi ambaye hana kifani chake, bingwa wa tafsiri ya Qur'an, bingwa tafsiri ya Qur'an.
Tafsiri ya Qur'an.
Na kama aliniambia mwanafunzi wake mmoja mdogo, katika wanafunzi wadogo wakati huo, anaitwa Ali bin Abbas, ambaye mimi ndo alisomesha historia ya Sheikh Hassan bin Ameir.
Mhm.
Anasema Sheikh Hassan bin Ameir alikuwa asomeshi mwanafunzi ambaye sio A student, wanafunzi wake wote ni A student.
Mm. Mm. Mashallah.
Na akanipa mfano akasema, ukitaka kujua Sheikh Hassan Amir alikuwa anatafsiri vipi Qur'an, msikilize Sheikh Abdallah Idi Chawema.
Mm.
Mimi nimesoma, nimesikiliza sana tafsiri ya Sheikh Hassan.